Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako hii pendwa ya Swahili HQ. Leo tuangazie kuhusu tatizo la kutoa harufu mbaya ukeni pamoja na tiba yake. Tatizo la kutokwa na harufu mbaya ukeni ni moja katika matatizo makubwa ambayo yanawakumba wanawake wengi hivi sasa, hali ambayo inapelekea wengi wao kuwa kero kwa waume zao na kukosa kujiamini, hali ambayo inapelekea migogoro mingi sana katika ndoa. Mambo ambayo yanasababisha tatizo hili ni pamoja na maambukizi kupitia magonjwa ya zinaa kama vile kisonono na kaswende. Ikiwa hautotibiwa magonjwa ya zinaa mapema, basi tatizo hili linaweza kujitokeza kwa asilimia kubwa. Sababu nyingine ni kutokuzingatia hali ya usafi wa mwili wako, kutokuoga vizuri na kupendelea kukaa na majasho kwa muda mrefu mwilini. Uwepo wa uchafu katika maeneo yako ya siri inapelekea harufu kali kutoka katika maeneo hayo. Sababu nyingineyo ni bakteria aina ya vaginosis. Bakteria hawa ambao ni rafiki katika mwili wa binadamu wanapatikana katika via vyako vya uzazi. Ikiwa bakteria hawa watazaliwa na kukua wengi sana, basi hali huwa ni hatari sana, kwani bakteria hawa vaginosis wanashambulia kuta za uke na kupelekea kutoka na majimaji ambayo yanakuwa na harufu kali sana. Sababu nyingine ni mabadiliko ya homoni mwilini. Ikiwa kutatokea mabadiliko ya homoni mwilini ambayo yatasababisha kuwa kuna mvurugano katika mzunguko wako wa hedhi, basi nafasi ya wewe kupata tatizo hili pia itakuwa ni kubwa sana. Tiba ya tatizo hili la harufu mbaya ukeni: kuwa ni mwenye tabia ya kujiweka safi muda wote, kuoga na paka mafuta mazuri kila mara. Jisafishe kwa maji safi, usipendelee kutumia sabuni ambazo ni medicated kuogea. Kunywa maji mengi kwa wingi kila siku ili kusafisha mwili wako vizuri na ili kuimarisha mzunguko wako wa damu mwilini. Tumia vitunguu swaumu, kwani vitunguu swaumu vinasaidia sana katika kuimarisha kinga ya mwili na kupambana na bakteria na fungus. Pendelea kula matunda na mboga mboga kwa wingi, kwani matunda na mboga mboga vyote hivi vinakuwa vina kiwango kikubwa sana cha vitamini C ambayo inasaidia katika kuimarisha kinga ya mwili na kuimarisha mfumo wa uzazi. Endelea sana kutumia karanga katika mlo wako wa kila siku, kwani karanga zina vitamini E kwa wingi ambayo itasaidia katika kuimarisha kuta za mfumo wako wa uzazi. Muone daktari au mtaalamu wa afya ambaye yuko karibu yako ikiwa tatizo hili litakuwa linajitokeza mara kwa mara au kujirudiarudia, ili upate ushauri wa kitaalamu. Tunatumai mpenzi mtazamaji umeweza kulipenda darasa letu la leo. Basi tunakuomba ulike, kushare na kusubscribe channel hii ili usipitwe na video zetu zingine tutakapokuwekea.